Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni tofauti sana na wanadamu. Mungu ni tofauti sana na wanadamu. Nataka nikupe moyo wewe ambaye ulitubu dhambi zako. Yawezekana katika dhamiri zako mpitikane kitu kinachoitwa mashtaka baada ya kutubu. Naona watu wengi wakiwa na yale matatizo, ametubu lakini dhamiri zinaendelea kumshtaki. Katika Isaya 43 shairi la 25 maneno ya Mungu yanasema, mimi ndimi Bwana, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako yote kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitakumbuka dhambi zako. Ni neno la Bwana. Mungu mwenyewe ana uwezo wa kusamehe na kusahau. Ana uwezo wa kuvuta na hata kumbuka. Bwana asifiwe sana. Anasema kwenye mstari wa 18, msiyakumbuke mambo ya zamani, mambo ya mwanzo, wala kuyatafakari mambo ya zamani. Usiweke mawazo yako kwenye hali zako za zamani ambazo zimeisha pita. Kama kabisa umegeuka, umebadilika, hakikisha Mungu amekuhurumia. Bwana asifiwe. Elewa kwamba Mungu hana parti pris. Mungu ni Mungu wa kila mtu ambaye anapumua, ambaye anaishi kwenye dunia, sababu Mungu anatuona kwa rehema za upendo wake. Kama Mungu anavyotuangalia, anatubariki, anatulinda kama watoto wake, kama viumbe vyake, kama kazi ya mikono yake. Hapendelei kabila fulani au jamaa fulani au wenye elimu au wenye pato ndogo, pato kubwa, lakini sote tunapendwa na yeye aliye juu. Bwana asifiwe. Ndio maana amemtoa Kristo afe kwa ajili ya dhambi zangu, dhambi zako, dhambi za ule, dhambi za dunia yote mzima. Usije ukawaze kabisa ndani ya mawazo yako kwamba kuna mtu ambaye Mungu hawezi samehe au anaweza pendelelea huyu na achukie huyu. Mungu ni mzazi, nami ninampenda sana sababu anazidia wazazi wote. Mimi ndimi Bwana, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Ni Mungu anayeandika dhambi na yeye anatangaza kwamba anasamehe. Ambacho utakifanya tu, amini damu ya Yesu, kazi ya Goligota ambayo ilitendeka kwenye msalaba, na utasamehewa tena, utaandikwa upya katika kitabu cha uzima na utarithi uzima wa milele. Bwana akubariki. Mungu si kama mwanadamu. Amen.